Okay, ladies and gentlemen, karibu sana kwenye ile channel yako pendwa Msafi TV. Nikumbushe tu kitu kimoja kama bado hujakifanya, kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Baada hapo itakuja kengele, unabonyeza mara moja. Hapo utakuwa umeturn on notification, au sio? Utakuwa umetisha kinoma noma. Baada ya picha kuwa viral sana na video ambayo imesambaa katika page mbalimbali za Instagram. Hapa namuongelea Nandy na Bill Nass, au sio? Bill Nass amefunguka na kusema kwamba jana ilikuwa siku yangu nzuri ya kumbukumbu na siku ya kuzaliwa kwangu. Siku moja nyuma alinitafuta Nandy ambaye tuliwahi kuwa kwenye mahusiano pamoja kwa kipindi, akaniomba nimtumie picha zangu na yeye pamoja na posti kwa ajili ya birthday yangu. Nikamueleza ukweli, sina memory yoyote ya pamoja na wewe sababu tulivyoachana nilifuta na naheshimu mahusiano nilionayo sasa. Kwa bahati mbaya nilichelewa kuamka jana, nikakuta simu nyingi za interviews. I thought ni kwa ajili ya birthday wishes, then nikakutana interviews zinazotaka nieleze juu ya picha iliyopostiwa na Nandy. Sikuwa na jibu, siye niliyepost na sikuwa nayo hata kwenye backup. Hizo picha nikazifuatilia, nikakuta picha imepostiwa na Ray Jones na official Nandy mwenyewe. Nikamtafuta Ray Jones kwa WhatsApp, kwa nini umeposti vile? Madhara yake si unayajua? Akanambia ametumwa na Nandy mwenyewe. Then ikapostiwa na Nai official ambaye ni rafiki wa Nandy, ikaletea shida sana kwa mpenzi wangu. Nilijitahidi kujielezea lakini swali lilikuja, hata kama mmeachana anapata wapi hiyo authority ya kuposti? Ikabidi nimtafute Nandy na kuhoji kwa nini uposti picha kama ile. Akasema ni gift yako ya birthday, nimetaka utrend. Sikuelewa, nikamuuliza umetazama upande wangu, lakini akatuma voice notes ambayo ninayo akielezea kwa nini kaposti ile picha na mipango yote ya utoaji wake wa wimbo mpya. Uzuri nina hiyo voice note na baadhi ya SMS sababu mawasiliano tulikuwa tunayafanya Snapchat. Kwa kinywa chake mwenyewe alinielezea wamepanga kiki kubwa na timu yake itahusisha mimi. Nikahoji sana, ni kiki gani hiyo? Nimpige Aslay kwenye video kwa utani? Hakujibu tena text. Leo nimeamka saa 8 au saa 9 mchana, maana nililala saa 2 asubuhi. Nilivyoamka nimekuta simu nyingi sana za ndugu jamaa, watangazaji na marafiki, lakini nilikuwa nashindwa kupokea sababu ya tatizo la WhatsApp call hapa UAE. Nadhani wote mnafahamu kama Bill Nass yuko Dubai. Nadhani hapo mtakuwa mmeelewa kitu ambacho amemaanisha kwamba WhatsApp calls zinachelewa kule UAE. Na anaendelea kwa kusema kuwa nikabahatisha kuiona hiyo video, kiukweli nimelia sana. Hakuna kitu kinaniuma kama mama yangu mzazi anavyonipenda akutana na tukio kama hili. Nikajaribu kumtafuta meneja wangu mchafu afanye mawasiliano na Nandy kuona imekaaje, lakini Nandy alisema hajui lolote na aliwahi kunitumia hii video, kitu ambacho sio kweli hata kidogo. Niko na akili, aliendelea kwa kusema hivyo kwamba niko na akili zangu timamu, nasema kama kuna njia yoyote aliwahi kunitumia video hiyo ama kwa WhatsApp au popote, niko tayari kuwajibika. Sijawahi kuwa na video kama hiyo wala katika kipindi changu chote cha mahusiano na Nandy, hata na ex wangu wengine sijawahi kudeal na kamera na faragha kama hizo. Nimekwazika sana, naomba radhi wazazi na familia yangu, ndugu zangu na mpenzi wangu, pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Sanaa la Taifa, mamlaka zote zinazohusika, media na wadau wote wa sanaa, management yangu, mashabiki zangu na hata watoto na familia yangu itakayokuja kukutana na fedheha kama hii. Niko tayari uchunguzi ufanyike kubaini chanzo cha video hii. Naona simu ni nyingi lakini siko kwenye hali nzuri hata kidogo. Naamini hayo niliyoandika atatia inatosha. I mean, ndo nadhani alikuwa anataka kumaanisha inatosha kwa sasa. Yeah, hicho ndio kitu ambacho ameandika Bill Nass katika page yake ya Instagram ama katika kurasa yake ya Instagram. Na kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea lakini bado hatujajua mwafaka, ila nikumbushe tu kitu kimoja kama bado hujakifanya, kubonyeza kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii hapa, kisha kugonga like, kushare video, pia kudropisha comment chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa hujaniangusha, au sio? Lakini pia kuna interviews ambazo zinaendelea kwenye simu, anamaanisha kwamba Nandy alipigiwa. Nadhani wote mmesikia short clip ya audio ambayo alipigiwa simu Nandy na kukataa vitu kama hivyo na kusema kwamba ni vitu vya 2016. Lakini kwangu naona sio kesi. Wewe mwenyewe unaweza kutupisha mawazo yako chini ya video hii hapa. I'm sorry. Thanks for the love and support since day uno. Mimi nawapenda sana, nawapenda kinoma noma. Me I'm out here. Bye.